Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kusitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratu Takathur, Alhaakumut Takathur hatta zurtumul maqabir. Sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha sab'a marrat, mtu yoyote atakayesoma sura hii mara saba, inda nuzulil matar, wakati wa mvua inaponyesha, basi kana lahu ajrun adhima, mtu huyo atapata ujira mkubwa kabisa. Wakati mvua inaponyesha, iwe ni adhuhuri, iwe ni alasiri, iwe ni asubuhi au iwe ni usiku, wakati mvua inanyesha, ukisoma sura hii mara saba, basi Mtume anasema utapata ujira mkubwa kabisa na utapata thawabu nyingi sana. Lakini akasema waman jamaa ma almatara, na mtu atakayekusanya maji ya mvua, wa huwa yaqra'uha, hali ya kuwa anayasomea maji ya mvua sura hii, wajaala min dhalika fi shirabi, kisha maji yale akayafanya ndio kama kinywaji chake. Mtume anasema faman sharibahu, mtu atakayekunywa maji hayo yaliyosomewa Suratu Takathur, basi nala naf'an adhima, mtu huyo atapata manufaa makubwa biidhnillahi taala, kwa uwezo, kwa idhini ya Allah subhanahu wa taala. Kwa maji ya mvua yaliyosomewa sura hii, basi ukinywa inshallah utapata manufaa makubwa. Lakini pia akasema waman dawama ala qiraatiha, na mtu yote atakayedumisha kuisoma sura hii, basi aghnahu Allahu taala, Mwenyezi Mungu atamtajirisha mtu huyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ndio faida ambazo zinapatikana katika Suratu Takathur. Kila siku kuwa unaisoma, kila wakati kuwa unaisoma sura hii, basi hayo ndio fadhila zake na hayo ndio maajabu yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia mambo yako na utapata manufaa makubwa sana utakapokuwa unakunywa maji ambayo yamesomewa Suratu Takathur. Inshallah tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwenye hii Suratu Takathur, tukiwa tunaitumia tuwe ni wenye watu ambao inawafaa kwa baraka zake insha Allah, na tukutane tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.